Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu kinachotokea mkoa wa Kilimanjaro siku ya leo, wilaya ya Hai, kata ya Mnadani, eneo hili la Mjongweni, ambapo tumekuja kuzungumza na Watanzania wenzetu, ndugu zetu ambao wana hadithi zao za kutuhadithia. Swala zima ni swala la ulemavu nchini Tanzania. Inasemekana kuwa zaidi ya watu 4,000 mpaka 5,000 Tanzania nzima wana ulemavu wa aina fulani. Kama sio wa akili basi ni wa viungo. Na watu hawa wamekuwa wakipitia changamoto nyingi, hasa wale wanaozaliwa na wanaokulia katika maeneo ya vijiji, kutokana na ukosefu wa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za karibu za hospitali, elimu kwa wazazi, elimu kwa walezi, jinsi ya kuwalea watoto hawa, lakini vile vile uchumi mgumu ambao wanasema umaskini uliopitiliza katika maeneo mbalimbali, ambapo wanashindwa kupeleka watoto hawa wanapozaliwa wakiwa na utofauti fulani katika hospitali au katika maeneo ya matibabu, na inaendea watu hawa kupata matatizo zaidi wanapoendelea kukua. Wazazi hawa watatuhadithia hadithi za watoto wao na nini ambacho wanakihitaji kutoka kwa Watanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kulia kwangu nimekaa na mama ambaye ana mtoto amemshika, lakini mtoto huyu kama ukitizama, nimeambiwa na miaka 2, bado hawezi kufanya chochote, hata kunyanyua mikono. Haongei, anaonekana ametobolewa shingoni na kichwa chake kina alama, mpenzi mtazamaji, ambapo mama atatuelezea hali halisi na kilichotokea na sasa hivi nini kinachoendelea. Ujitambulisho, unaitwa nani na huyu mtoto ana miaka mingapi na anaitwa nani?
Naitwa Marry Nasoro. Mtoto wangu ana miaka 2. Toka nimejifungua ndo alipata shida akiwa na siku 2. Alipata homa ya njano ambayo ikampelekea shida ambayo yuko nayo. Akapata infection ya ubongo kiasi kwamba ameshindwa kufanya chochote kwenye viungo vyake.
Marry, ulijifungua wapi?
Muhimbili. Nilijifungulia Muhimbili.
Baada ya kujifungua, madaktari au nesi waliokupokelea mtoto wakati wanakukabidhi walisema nini?
Wakati najifungua, nilijifungua mtoto akiwa vizuri, hakuwa na shida yoyote kwa wakati ule napewa mtoto. Baada ya kurudi nyumbani nikiwa na siku 2, ndipo mtoto wangu alipata homa ya njano. Nikarudi hospitali.
Ukarudi Muhimbili.
Nilianzia Mwananyamala kwa sababu nilipoenda Muhimbili gharama zilikuwa kubwa. Sasa mtoto alipoumwa nilihofia kurudi tena Muhimbili. Ikabidi nianzie chini ambako nilianzia Mwananyamala. Nilipofika Mwananyamala nililazwa siku 14, wakanihamishia Muhimbili tena. Kufika
Siku 14 unatibu mtoto homa ya manjano.
ndio. Wakati nikiwa pale pale ndani ya zile siku 14, nikaona mtoto wangu ameanza kupata degedege akiwa hospitali. Pamoja madaktari walijitahidi kumhudumia, lakini waliona hali inazidi kuwa mbaya na ndio maana walinihamishia tena Muhimbili. Nilipofika Muhimbili nilikutana na madaktari bingwa ambao walimfanyia vipimo vikubwa zaidi, ndipo wakaniambia mtoto wangu amepata infection ya ubongo. Nikawauliza ina maana hataweza kukua kama watoto wengine? Akasema itakuwa ni ngumu, lakini inategemea na mazoezi. Inatakiwa afanyiwe mazoezi kwa zaidi na kupata dawa muhimu ambazo niliambiwa atatumia ndani ya miaka 2. Nikaambiwa angeweza kuwa vizuri, japokuwa hawawezi kulizungumzia zaidi hilo. Basi nilifuata masharti vile walivyonielekeza na dawa zile nikawa natumia. Pamoja gharama zilikuwa ni kubwa kwa sababu hata dawa zake zilikuwa ni gharama zaidi. Kwa hiyo mamangu alijitahidi kwa kadri anavyoweza kumhudumia.
Kwa hiyo hapa ulipo sasa hivi umejifungua kutoka ukiwa Dar es Salaam, uko Kilimanjaro.
Eh?
Ndio
Ndio, hapa kwenye kata ya Mnadani Mijongweni. Hapa ni kwa nani?
nyumbani kwetu.
Kwa hiyo ukisema mama alijitahidi kumhudumia, ulitoka Dar es Salaam kuja kuishi hapa.
Tulikuwa tunaishi naye Dar es Salaam kwa sababu ili katika hali ya utafutaji, lakini huku ndiko nyumbani kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kule, tulipanga tulikuwa tunaishi kule. Kwa hiyo nilijifungulia kule, lakini baada ya kuona sasa mtoto hali imekuwa ni ya hali kuumwa kila wakati, hata kile ambacho mamangu alikuwa anategemea kimeisha kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Ikabidi turudi nyumbani. Akaniambia turudi nyumbani, huku maisha tayari yameshakuwa magumu.
Ni nini hichi anachofanya sasa hivi?
Anakohoa.
Hapo anakohoa.
Hapa ndipo anapopumulia. Kwa hiyo ina maana hawezi kupumua kwa njia ya kawaida, wakawa wamemtoboa hapa KCMC. Nilipofika tulilazwa.
Ulirudi huko.
Tulivyorudi huku ikiwa kwenye mwezi wa 8 mwaka huu tulilazwa KCMC, alilazwa mama maana yeye ndo alitangulia naye hospitali. Kwa hiyo akawa wamelazwa kule, mtoto akazidiwa, akawa anashindwa kupumua hata kwa mashine vile, akakaa kwenye mashine ile ya kupumulia karibia siku 21, na wanasema haitakiwi akae zaidi ya siku hizo kwa sababu inaweza ikamuaffect zaidi. Kwa hiyo ndo ikabidi wamtoboe hapa ili aweze kupumulia hapa. Kwa hiyo hawezi kupumulia na pua, anapumulia hapa.
Ametobolewa kwa muda gani sasa?
Tokea mwezi wa 8 mwaka huu, mwaka jana hii mwezi wa
Mwaka jana, miezi 4 sasa.
8.
Alivyozaliwa mtoto alilia?
Alilia, alikuwa vizuri, yani sikuona kama ana shida yoyote, na ndio maana nimeruhusu.
Sauti ya mtoto imepotea lini?
Sauti ya mtoto ilipotea baada ya kutobolewa hapa.
Wakati wanamtoboa walisema kuna watakuja kumfunga baadaye, ama hii ndio walikuambia ni moja kwa moja?
Waliniambia kwamba anatobolewa hapa kwa ajili ya msaada wake, asiendelee kukaa kwenye mashine, na pia kama mtoto ataendelea vizuri, japokuwa wao pia hawalikuwa hawana uhakika na hilo kutokana na tatizo alilokuwa nalo mtoto, kwa sababu anasema angekuwa ni mtoto wa kawaida ambaye hana tatizo la ubongo, ina maana pangeziba, angeweza kupumua baada ya kupona tu angeweza kupumua mwenyewe. Lakini kutokana na tatizo alilokuwa nalo linashindwa kumsaidia kuweza kutumia viungo vyake, na ndio maana inamchelewesha kuweza kupumua kawaida. Kwa hiyo hata kila ninapomrudisha kliniki wanaangalia wanasema bado. Ikabidi niwaulize, ina maana atakaa hivi kwa muda wote? Akasema hapana, lakini itamchukua muda, sio kitu cha rahisi kwamba mara moja tu atapona. Huyu kutokana na tatizo lingine itachukua muda zaidi kuweza kupumua kawaida, na inabidi pia tuanze mazoezi ya kuweza kumsaidia aweze kupumua.
Mazoezi umeanza?
Bado hawajaanza, wameniambia ndo nirudi tarehe 21.
Kuna mazoezi, kuna chochote ambacho unafanya kwa ajili ya mtoto sasa hivi?
Ni mazoezi tu ya viungo na dawa ambazo naandikiwa nampa.
Ni viungo gani, ni dawa gani unazompa na ni mazoezi gani ya viungo unayosema yani wanamfanyia nini?
Ninapompeleka wanakuwa wanajaribu kumnyoosha viungo vyake vyote vya miguu, mikono, jinsi ya kumkalisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata nyumbani tukiwepo tunajaribu kufanya hivyo kila wakati.
Miaka 2 angetakiwa kuwa ameketi sasa hivi. Kwa hiyo una kiti cha mtoto, una chochote kile ambacho kinaweza kumsaidia mtoto kukaa, manake anakuwa na uzito unaongezeka.
Ni kweli hana chochote, kwa sababu hata swala la kiti nilijaribu kuomba kule hospitali wakasema ni lazima uchangie, huwezi kupata tu hivi hivi, kwa sababu waliniambia kile kiti kinauzwa shilingi 50,000 cha kukaa. Bado na waliniambia ni 50,000 kwa wale ambao wana bima wanaweza kukipata kwa shilingi 50,000.
Cha mtoto.
Na pia sio unaweza ukakipata kwa urahisi kama vile ambavyo unaweza ukaomba tu ukaandikishwa ukapewa, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo tungeshapewa muda mrefu.
Hiki ni kiti gani? Ni zile wheelchair?
Kuna viti fulani ambavyo vinakuwa kama vina pembe tatu ambacho kinamkalisha na meza mbele ambayo itakuwa inamzuia jinsi ya kumkalisha, ya kumwegesha.
Gharama yake ni kiasi gani?
Waliniambia 50,000 kwa hospitali.
50,000. Hapa KCMC. Pole sana.
Asante.
Watanzania wanakutazama wakati tunachukua vyeti vya mtoto kujua chochote kile, tungependa utujibu nini kilitokea hapa.
Hapa akiwa amelazwa KCMC, akiwa ICU, akiwa na hali mbaya ambao alitundikiwa drip la damu. Kwa ile drip ya damu ilivyotundikiwa haikuingia kwenye mishipa sahihi, walisema ilisambaa kwenye nyama na ndio ikamsababishia kuungua.
Mtazamaji, nina karatasi zinazotoka KCMC mwaka registration number 2017 ndo mtoto kazaliwa.
2019 tarehe 18 mwezi wa 11 ndo amelazwa. Naisoma ile ambayo ni ya karibu sana, KCMC. Wanasema discharge summary, wanaelezea tatizo la mtoto, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tanzania yetu. A 2-year-old male, a no patient with cerebral palsy, spastic quadriplegic, came with a complaint of vomiting, diarrhea and fever for 3 days. The patient has been on andikwa madaktari on pedenic and elementary calcium. Kwa hiyo wamesema ulimpeleka alikuwa anatapika na alikuwa ana homa.
Mara ya mwisho
Kwa hiyo hakuna matibabu makubwa, unaenda tu kumpeleka kwa vitu vingine vidogo vidogo, lakini matibabu makubwa sasa ya kumsaidia kwenye mambo ya ubongo, dawa za ubongo nini hakuna.
dawa za ubongo anapewa, yaani matibabu makubwa ambayo ndo mara ya mwisho hivi alivyolazwa mwezi wa 8 tulivyompeleka ndo nikaandikiwa kuna dawa ambazo anatumia tokea amezaliwa. Baada ya kugundulika ana tatizo la ubongo, kuna dawa ambazo niliandikishiwa, alianzishiwa, ambayo niliambiwa atumie ndani ya miaka 2, ndo hizo anazotumia mpaka sasa hivi.
Watazamaji wanakusikiliza, unapenda, unazungumza na unaomba nini wewe kama mama, kama mwanamke? Wangependa kujua nini changamoto zako na wakusaidie vipi?
Changamoto ambazo napitia kwa mtoto huyu ni kwamba siwezi sasa hivi kufanya chochote, na hata jinsi ya kumlea mtoto wangu inakuwa ni ngumu, kwa sababu msaada au mahitaji yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko kile kitu ambacho nakuwa nacho. Kwa hiyo kikubwa ni kama hivi, ningepata msaada wa kumsaidia vitu ambavyo mwanangu vingemuendeleza na kuweza kukua na kuweza kusimama vile inavyotakiwa, kama hivi kiti, kigari cha kumuendesha, kwa sababu anavyozidi kukua na mimi nashindwa jinsi ya kumbeba, kuzunguka naye. Bima yake imeisha, nilikuwa nahitaji msaada kwa sababu gharama ni kubwa kwenye hospitali za rufaa.
Unapata msaada gani kutoka kwenye serikali za mtaa?
Kwa sababu ndo kwanza wamenipitia au kuja kuongea, bado sijapata msaada wowote, kwa sababu ndo mara ya kwanza na mimi nimeeleza. Ilikuja serikali ya mtaa mara ya kwanza, tukaelimishwa na tukaelekezwa, ndipo wakaja wengine na ndo hivi mmekuja. Kwa hiyo kwa serikali ya mtaa bado sijaanza kupata huduma yoyote.
Wakati nimeanza kufanya kipindi umelia kwa machungu sana. Nini ambacho kimekuumiza?
Ni kutokana na mtoto wangu alivyo na maisha ambayo unapitia. Sikutegemea kuwa na mtoto wa design hii, lakini inanibidi kukubaliana na yote.
Mtazamaji, huyo ni mama wa mtoto anaitwa Joshua. Joshua ambaye ana miaka 2 na ameelezea shida yake. Mpenzi mtazamaji, ni kati ya wanawake wengi wanaopitia machungu. Ukimkuta barabarani hutaelewa, maana tumepishana naye, hatukujua hata kama ni mama wa mtoto huyu na furaha yake, lakini rohoni ana kilio. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda kuzungumza na mama mwingine ambaye ana mtoto wa kike, mrembo wangu hapa. Unaitwa nani wewe? Eh? Anaweza taja jina. Mwajuma nimesikia. Anaongea, mnamzuia tu, si ndio? Ni chumu basi. Na mimi naomba nikuchumu. Mwajuma bwana. Tutakwenda kuzungumza na mama wa mtoto Mwajuma, atatuelezea hali halisi ilikuwaje na Mwajuma leo hii miaka 17 yuko kwenye kiti, lakini vile hali yake inaonekana ana ulemavu sio tu wa viungo, lakini hata wa kichwa kidogo, kama vile size ya kichwa chake na mwili wake haviendani. Ujitambulishe, unaitwa nani na Mwajuma ilikuwaje mpaka amekuwa hivi?
Mimi naitwa Shamimu Salehe, nakaa Mijongweni chini, kata Mnadani. Mtoto huyu nilibeba ujauzito wake, ikafika miezi 12 tumboni. Baada ya kufika miezi 12 tumboni, ikafikia kwamba naenda kujifungua sasa. Madaktari wakakutana na madokta kule, lakini sasa kule ilikuwa ni Shinyanga, wilaya ya Meatu kijijini. Wakasema kwamba nikifikishwa hospitali kubwa ambayo ni Bugando kipindi hicho, nitaweza kupoteza maisha.
Kwa hiyo ikabidi wamforce mtoto, wakamvuta na zile chuma, basi ndio ulemavu ukapoanzia hapo.
Kwa hiyo beba mimba miezi 12. Mtoto akazaliwa kwa kuvutwa chuma. Kwa nini unasema ulemavu ulianzia hapo? Kwa sababu kuna watoto wengi wanavutwa na wanatoka salama na wanakuwa.
Kwa kweli nitasema hivyo kwa sababu mtoto huyu alikuwa akati amevutwa na zile vacuum, alikuwa amechanika hii na akachanika hivi, kwa hiyo ubongo ule ukawa unaonekana kule ndani. Kwa hiyo kwa madokta walivyomsaidia huyu mtoto akapambana naye mpaka ule kile kichwa kikaziba. Na walimchoma sindano nyingi sana za kumtosha. Walimchoma sindano 40 katika eneo hili la matako, kwa sababu eneo hili